Na mtazamaji wa ZTV, bado naendelea kukupatia update mbalimbali za michezo, na ikiwa ni mara yako ya kwanza, naendelea kukusii na kukusii tena kwamba usisahau kusubscribe ZTV kwa ajili ya kukuweka yeye karibu kabisa na habari hizi za michezo zinazojili hapa Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Na kipindi hichi usikae mbali bana na ZTV kwa sababu tunakufahamisha kuhusiana na tetesi mbalimbali za usajili zinazojili, lakini pia nakufahamisha kuhusiana na wachezaji gani anatoka, mchezaji gani anasajiliwa na kwenye timu gani. Subscribe, lakini pia usisahau kuwasha alama ya notification, kwa sababu ukisubscribe peke yake haitoshi bila kuwasha alama ya notification ili wa kwanza kabisa kupata update hizi za michezo kutokea ZTV. Na mchambuzi Hans Rafael wanamuita Fabrizio wa Afrika, wa Tanzania, sio Afrika bana. Afrika anajulikanika kabisa, anatoa update mbalimbali za kimataifa. Na mchambuzi huyu Hans Rafael kutokea pale Crown FM ameandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba breaking, asubuhi hii Simba wamefikia makubaliano na Singida Black Stars ili kumsaini Kibabage. Baada ya kocha mkuu kutaka Mligo Anton, Simba ameamua kupeleka ofa Singida ili kumpata Kibabage, na amemalizia kwa kuandika kwamba sasa Simba wanakwenda kukamilisha usajili wa Hadim Diawi na Kibabage ndani ya saa chache zijazo. Mchambuzi huyu Hans Rafael ambaye anatoa tetesi na usajili kuhusiana na wachezaji kwenda timu fulani. Na leo hapa dakika chache tu hizi amechapisha katika ukurasa wake wa Instagram kwamba asubuhi hii Simba wamefikia makubaliano na mchezaji wa Singida Black Stars Nickson Kibabage ambaye anatarajiwa kushuka kusaini katika viunga pale vya Msimbazi, kushuka pale Msimbazi kwa ajili ya kukiwasha kuelekea msimu huu wa mwaka 2025 2026. Mchezaji huyu atasajiliwa katika klabu hiyo ya Simba. Maoni yako ni yapi kuhusiana na mchezaji huyu na taarifa hii imekufikiaje kwamba Simba wapo tayari na wamefikia makubaliano na Singida kwa ajili ya kupata saini ya mchezaji huyo Nickson Kibabage kuelekea pale katika timu hiyo ya Simba Sports Club, sorry, kuelekea katika timu hiyo ya Simba Sports Club. Lakini pia watakamilisha usajili wa Hadim Diawi mchezaji huyo. Ndani ya saa chache zijazo nitakupatia taarifa kuhusiana na Nickson Kibabage amefikia vipi na klabu ya Simba, kwamba deal done ama bado mazungumzo ya kina yanaendelea kwa upande wake. Lakini pia kuhusiana na Hadim Diawi yote nitakufahamisha kupitia hapa ZTV. Kwa hiyo usikae kando na chaneli hii ya michezo ya ZTV kwa sababu nakufahamisha updates mbalimbali za michezo na tetesi za usajili bado zinaendelea kwa pande zote na za ligi kuu Tanzania bara, nikizungumzia Simba, Yanga, Azam FC, Singida Black Stars, Mbeya City, Dodoma, zote zinaendelea. Na ikumbuke kwamba ligi kuu Tanzania bara tayari imesharejea, lakini pia mashindano ya kimataifa yote yamerejea baada ya timu yetu ya Tanzania Taifa Stars kutoka kwenye mashindano hayo ya AFCON, mashindano makubwa kabisa na kutolewa. Lakini nikukumbushe kwamba siku ya kesho Jumamosi kutakuwa na mchezo wa Azam FC na Coastal Union. Mchezo huo utapigwa katika uwanja wa Azam Complex. Muda utakuwa ni saa 1 kamili za usiku. Lakini pia kwa siku ya leo Singida watakuwa dimbani dhidi ya Dodoma Jiji. Muda ni saa 1 kamili katika uwanja wa Jamhuri Stadium. Na siku ya kesho kutwa Jumapili tutakuwa na mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Mtibwa Sugar katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo jijini Dar es Salaam, na muda utakuwa ni saa 10. Lakini pia siku ya Jumatatu kulikuwa na mchezo wa Young Africans dhidi ya Mashujaa FC katika uwanja wa KMC, muda ni saa 10 kamili za jioni. Na Simba akifanikisha kumsajili mchezaji huyu Nickson Kibabage kwenda katika klabu hiyo, kutakuwapo dabi ikija, kutakuwa na dabi pia ya wachezaji kwa wachezaji, kwa sababu ni mchezaji ambaye ametoka katika klabu ya Young Africans, licha ya kuwa alitoka mara kwanza katika klabu ya Singida akaenda tena katika klabu hiyo ya Young Africans, na kutoka hapo akarejea tena katika klabu hiyo hiyo ya Singida Black Stars Na sasa anatarajiwa kusajiliwa katika klabu ya Simba Sports Club na kuwa mnyama. Nickson Kibabage atakuwa mnyama na itakuwa dabi baina ya wachezaji wa klabu ya Yanga na kwa upande wake, lakini pia itakuwa dabi ya timu nzima Simba Sports Club kama tunavyojua na Young Africans. Maoni yako ni yapi na umeipokeaje taarifa hii kuhusiana na mchezaji huyu Nickson Kibabage kusajiliwa ama kufikia makubaliano kwa pande zote mbili ya timu ya Singida lakini pia timu ya Simba na mchezaji kwa ujumla Nickson Kibabage kusajiliwa ndani ya klabu ya Simba? Toa maoni yako, lakini usisahau kuwasha alama notification, kusubscribe, kulike, comment na kushare ZTV kwa sababu watu wengi wapate kufahamu. Ukishare na watu wengi watapata kufahamu taarifa nini hasa kinajiri kwenye upande wa usajili. Na usajili tunavyojua watu wengi wanafuatilia. Basi share kwa rafiki yako naye apate kufahamu kwamba Nickson Kibabage kwamba deal done ama bado inasubiriwa kwamba atasajiliwa ndani ya klabu hiyo ama dili limefeli. Mfahamishe rafiki yako kwamba apate kufahamu nini hasa kinaendelea kwenye tetesi za usajili. Endelea kusalia hapa hapa ZTV, nitakufahamisha muda si mrefu, nitakufahamisha kuhusiana na taarifa hii zaidi ya Nickson Kibabage kusajiliwa ndani ya klabu ya Simba.